Hallelujah. Amen. Mwinulie Yesu mikono yako juu tafadhali, mpatie sadaka ya makofi, sadaka ya shangwe.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah to God.
Hallelujah kwa Mungu.
Oh, glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Amen and amen.
Amen, amen.
I'm so excited to be here.
Nimefurahi sana kuwepo hapa.
This place means a lot to me.
Hapa mahali panamaanisha sana kwangu.
And I'm blessed to be here today.
Na nimebarikiwa kuwepo hapa leo.
Mama, thank you.
Mama, asante.
Under your grace,
Chini ya neema yako
even some of us are impacted.
hata pia wengine wetu tunaweza kupachikwa na tunafanikiwa.
And we are flourishing. Hallelujah.
Hallelujah.
How many were with us this morning?
Wangapi walikuwa pamoja nasi asubuhi hii?
Oh, glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Amen. God bless you 10 times.
Ubarikiwe mara 10.
How many are here for the first time?
Wangapi wako hapa sasa ni ibada yao ya kwanza hii?
Amen.
Amina.
I was about to say God bless you 5 times. Let me also say God bless you 10 times.
Nasema pia Mungu awabariki mara 10.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Amen. The Bible says we redeem time
Maandiko yanasema tunakomboa wakati kwa maana siku ni za uovu.
for the days are evil. Let's stand on a scripture, make one prayer,
Nataka tusimame kwa andiko alafu tufanye ombi moja.
because I believe definite prayers will yield definite results.
Kwa maana ninajua kwamba maombi ya malengo yataweza kutokeza pia majibu yenye malengo.
Specific prayers will yield specific results.
Maombi spesheli pia yataweza kuzaa matokeo spesheli.
Luke chapter 10 and verse 30.
Luka 10 mstari wa 13.
Luke chapter 10 and verse number 30.
Luka 10 na mstari wa 13.
Hallelujah.
Mstari wa 30.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want you to pray with the whole of yourself.
Nataka uombe na mwili wako na nguvu zako zote.
With the whole of yourself.
Na wewe wote.
With the whole of yourself.
Na wewe wote.
David will say, my soul and all that is within me, bless his name.
Daudi alisema moyo wangu na vyote vilivyomo vilibariki jina lake.
Hallelujah.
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 If you look at Hosea chapter 14 and verse number 2,
Ukitazama Hosea 14 na mstari wa 2,
the Bible says, take words with you as you turn to God.
maandiko yanasema kwamba chukua maneno pamoja nawe unapomgeukia Mungu.
The Bible says we pray and we pray amiss.
Maandiko yanasema huwa tunaomba na twaomba kimakosa.
You cannot pray amiss when you pray with the word of God.
Hauwezi kuomba kimakosa unapoomba katika neno la Mungu.
The word of God is the will of God.
Neno la Mungu ni mapenzi ya Mungu.
Is the plan of God.
Ni mpango wa Mungu.
Is the purpose of God.
Ni lengo la Mungu.
So we pray, the Bible says, and this is the confidence we have with our God.
Na maandiko yanasema huu ndio ujasiri tulionao kwa Mungu wetu.
If we ask him anything
Tunapomuomba chochote kulingana na mapenzi yake, anatusikia.
according to his will, he heareth us. If we ask him anything
Tunapomuomba yeye chochote kulingana na neno lake,
according to his will, his will is the word of God.
mapenzi yake ni neno la Mungu.
We are in Luke 10 verse 30.
Tuko Luka 10:30 pale.
The Bible says, a certain man went down
Biblia inasema mtu mmoja alishuka
from Jerusalem to Jericho.
toka Yerusalemu kwenda Yeriko.
The Bible says he fell among thieves
Biblia inasema kaangukia wezi,
who stripped him of his clothing, wounded him, and departed, leaving him half dead.
wakamvua nguo, wakamtia majeraha, wakaenda wakimwacha karibu kufa.
I want you to lift up your hand from the depth of your heart.
Nataka uinue mkono wako toka kilindi cha moyo wako.
I want you to make this prayer before the Lord.
Nataka ufanye ombi hili mbele za Mungu.
I will never go down in life.
Sitawahi kushuka chini kimaisha.
If the Lord has blessed me, if the Lord has lifted me, I will not go down.
Iwepo Bwana amenibariki, iwepo Bwana ameniinua, sitaenda chini, sitaenda chini.
I will not go down. Lift your voice and declare it.
Inua sauti yako na utangaze, sitaenda chini kimaisha, kwa jina la Yesu.
I shall not go down in life. In the name of Jesus, circumstances Circumstances of life shall not take me down.
Hali za kimaisha hazitanipeleka chini.
Situations of life shall not take me down.
Hali za maisha hazitanipeleka chini.
Lord's Gathering, lift your voice.
Lord's Gathering, inua sauti.
I shall not go down.
Sitaenda chini kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Your business will not go down.
Biashara yako haitashuka, afya yako haitashuka, ndoa yako haitashuka, fedha zako hazitashuka kwa jina kuu la Yesu, kwa jina kuu la Yesu.
Your health shall not go down. Your marriage shall not go down. Your finances shall not go down. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I pray for you today.
Na kuombea leo, hautaenda chini kwa jina la Yesu.
You shall not go down. In the name of Jesus. Let me hear your amen.
Nisikie amina yako.
Say with me, my Father, the powers that bring people down shall not bring me down.
My Father, the power that brings people down.
In the name of Jesus. Clap your hands as you pray.
Piga makofi yako unapoomba.
The powers that bring men down, scandals shall not bring me down.
Nguvu zinazoleta watu chini hazitanileta chini kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Manipulations shall not bring me down.
Kila aina ya kufadhaika hakutanipeleka chini.
Zekatarabagadiede, Zagiataparagada.
Kolekedebosaya lipandelekozia kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Let me hear your amen like a thunder.
Nisikie amina kama ngurumo,
Let me hear your amen like a thunder.
amina kama ngurumo.
As your amen remain on your mouth,
Imani yako ikinapobakia kwenye kinywa chako,
I stand on the grace that works in this altar.
ninataka kusimama kwa neema inayofanya kazi madhabahu haya.
You shall not go down in life.
Hautaenda chini kimaisha.
If your amen is louder, you shall not go down.
Kama amina yako nguvu huendi chini, hutashuka kimaisha.
You shall not go down in life. Your finances shall not go down.
Pesa zako hazitashuka,
Your career, your marriage, your health shall not go down in the name of Jesus.
ndoa yako, afya yako, kazi yako havitashuka kwa jina la Yesu.
Let me hear your loudest amen.
Nisikie amina ya nguvu.
Number two, the Bible says he fell in the hands of thieves.
Ya pili, maandiko yanasema akaangukia mikononi mwa wanyang'anyi.
I want us to make a prayer.
Nataka tufanye maombi
This year, 2025, going forward,
mwaka huu, mwaka 2025 kuendelea, sitaangukia katika mahusiano mabovu, katika mahusiano mabovu, katika mahusiano mabovu.
I shall not fall in long relationships, in long connections, in long networks. I shall not fall in the hands of robbers.
Sitaangukia mikono ya wanyang'anyi, sitaangukia mikono ya wezi,
I shall not fall in the hands of thieves. I shall not fall in the hands of bad people.
sitaangukia mikononi mwa watu wabaya.
Clap your hands as you pray.
Piga makofi ukifanya hayo maombi.
You shall not fall in the hands of bad men.
Hutaangukia mikononi mwa watu waovu. Likadaboshaya lemandabakayata rekokoketalaba.
Pantora bande seke. Clap your hands and pray.
Piga makofi na uombe.
You shall not fall in the hands of bad people.
Hautaangukia mikono ya watu waovu.
Your business shall not suffer thieves and robbers.
Biashara yako haitagharibika kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Parusa kapayande.
Telira bokaya mandele kozia profelele kota selemantaya.
Pelia gataria brenia. Yagos kataparande. Peleketeria badai. God, deliver your people from wrong relationships, from wrong connections, from bad contacts.
Bwana wakomboe watu wako kutoka kwa mahusiano mabaya, kutoka kwa viunganishi vibaya, kutoka watu waovu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, the whole of this year, we enter a covenant.
Mwaka huu wote tunaingia kwa maagano, hatutaangukia katika mikono ya wauaji, katika mikono ya wauaji, katika mikono ya waizi, katika mikono ya wanyang'anyi.
We shall not fall in the hands of killers, in the hands of assassins, in the hands of robbers, in the hands of the thieves. In the name of Jesus, we shall not fall in the hands of the wicked.
Kwa jina la Yesu hatutaangukia mikono ya waovu.
Let me hear your loudest amen.
Nisikia amina yako ya nguvu.
Number three.
Ya
Now listen, number three.
tatu, sikiliza.
The Bible says they stripped him
Maandiko yanasema wakamnyang'anya, wakamvua nguo zake.
of his raiments. Let me first of all prophesy.
Wacha kwanza nikutabirie
What God has given you as a blessing, no devil shall take away from you.
kile ambacho Bwana amekupa kama baraka, hakuna pepo atakayekupokonya.
Unasema mee ama unasema amen. Let me hear your loudest amen.
Amen.
Lift up your heart and shout after me, my Father, my Father.
My Father, my Father.
What you have given me as a blessing, no devil, no wicked shall take it away from me.
What? Kama baraka, hakuna pepo, hakuna mwovu atakayeninyang'anya kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, smite your hands together and pray.
Piga mikono yako na uombe.
The marriage you have given me, The husband you have given me, the children you have given me, the business I have, the car I drive, the work career I have, it shall not be stripped away.
Ndoa ulionipa, watoto ulionipa, biashara nilionayo, gari ninalopeleka, kazi ninayoifanya haitanyang'anywa.
The devil shall not take it away.
Shetani atachukua kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, clap your hands and pray.
Piga makofi na ufanye maombi.
Telegadagarande zeteria, baruza preteria girande, garoza gataria bregedia matari bredia, likatoza kata.
Yatala mandagada rekotelemedadahanda shovatapalatia laba ikadosataya.
Clap your hands and pray.
Piga makofi na uombe.
I shall not lose my blessing.
Sitapoteza baraka yangu, sitapoteza baraka katika mikono yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I shall not lose the blessing of my health. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Powers of hell, demonic activities, demonic injunctions, demonic legislations shall not take away from me.
Nguvu za kuzimu, kila hali ya kuzimu, kila kazi ya kishetani, chochote, amri za kipepo hazitanichukulia.
Clap your hands and pray.
Kolema, piga makofi yako ukiomba.
Legaluza garenda barade bataria be. Ekete gadara bagadiandeba.
Likandabazatabayandelebo likadabazatabayandada lerakatayadaba atalabo.
Gadinda rabagadenda bararinde gada. In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu ninaomba.
Let me hear your amen.
Nisikie amina yako.
I don't like your amen. Let me hear your amen.
Sipendi hiyo, ongeza nyingine.
Chochote Bwana amekupatia, hakuna pepo wala uchawi wala adui atakaitoa katika mikono yako.
Ndio,
Wachana na me, sema amen ya afya. Sema amen ya afya. Woo, glory to God.
utukufu kwa Mungu.
Keti juu ya kiti. Usiketi chini. Keti juu ya kiti. Naomba ufungue moyo wako that the Lord Almighty will speak to us.
Ili Mungu Mwenyezi akatunenee.
Amen. Our time is well spent.
Wakati wetu umeenda sana.
Let's look at the scripture.
Tuangalie andiko.
I feel like preaching.
Nasikia kuhubiri.
Oh, glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
I like it when God changes my sermon.
Ninapenda wakati Mungu anabadilisha jumbe zangu.
You know, there is what is most often the battle in my heart is not lack of what to preach,
Mara nyingi vita vilivyo katika moyo wangu si ukosefu wa kile cha kuhubiri,
but the exact knowing of what God wants served is my problem.
lakini kujua haswa kile ambacho Mungu anataka nihubiri. Hiyo ndio shida yangu.
And when I have the prompting and the leading of the Holy Ghost, I like it because I know God is doing a quick work.
Ninapokuwa na uhuisho ama uongozi wa Roho Mtakatifu napenda, kwa maana najua Mungu anafanya kazi ya haraka.
Judges chapter number 1.
Waamuzi 1,
We are going to lead up to verse number 7.
tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Hallelujah to God.
Utukufu, haleluya kwa Bwana.
Judges chapter 1 from verse 1 to 7.
Waamuzi mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 7.
We shall lead like a mass choir.
Tutasoma kama kwaya kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So we shall read one scripture, we shall read from one screen.
Tutasoma katika runinga zetu hizi.
And I want you to be careful at the punctuations, the commas, the full stops,
Nataka umakinike katika kila koma, kila nukuu ama kila full stop utakayoiona,
so that the word will make meaning in as we read.
ili neno likaweze kuleta ile maana tunaposoma.
I want you also to be careful at a particular things we might be highlighting,
Na pia nataka uweze kumakinika kwa vitu kadhaa ambavyo tutaweza kuviangazia,
because I feel out of this passage the Lord is going to settle somebody in the name of Jesus.
maana ninahisi kutoka kwa ukurasa huu Mungu anaenda kumthibitisha mtu kwa jina la Yesu.
We are going to read na tuna read na oomph. Eh? Na.
Tuna na pamfu.
That is it. Eh? Glory to God.
Amina, tunasoma kwa nguvu.
Na huwezi funga mdomo wako, si ndio?
Amina.
Amen. It is Job who was saying, if I shut my mouth, I die.
Ni Ayubu aliyesema nikifunga kinywa changu nitakufa.
That's why a doctor will keep the patient talking.
Ndio maana daktari ataendelea kumwacha ule mgonjwa aongee.
As long as he is talking, there is hope.
Ili mradi anaongea kuna matumaini.
The day he stops talking,
Akiacha kuongea,
hey. So we will talk. Amen?
kwa hivyo tutaongea.
Please. Ukinipea amen nzuri, nitakuhubiria vizuri. Usifanye mahubiri kuwa ngumu hapa. Usinikaushie madhabahu.
Amina.
Hebu tusome kwa pamoja. One to go. Now.
Joshua, it came to pass that the children of Israel asked the Lord, saying, who shall be first to go up for us against the Canaanites to fight against them? Verse 2. And the Lord said, Judah shall go up. Indeed, I have delivered the land into his hand. Take note of that. Verse 3. So Judah said to Simeon, his brother, come up with me to my allotted territory, that we may fight against the Canaanites, and I will likewise go with you to your allotted territory. And Simeon went with him. Take note of that. Verse 4. Then Judah went up, and the Lord delivered the Canaanites and the Perizzites into their hand, and they killed 10,000 men at Bezek. Wow. Verse 5. And they found Adon Bezek in Bezek and fought against him. And they defeated the Canaanites and the Perizzites. Verse 6. Adon Bezek fled, and they pursued him and caught him and cut off his thumbs and his big toes. Verse 7, wote pamoja, said, 70 kings with their thumbs and big toes cut off used to gather scraps under my table. As I have done, so God has repaid me. Then they brought him to Jerusalem, and there he died. Wow. I want to share with us briefly
Nataka kushiriki nasi kifupi
on a subject matter I title,
na mada ambayo nimeita
Arresting the Arrestor.
kuwanasa wanaonasa,
Kuwanasa wana,
mnasaji.
kunasa mnasaji. Kunasa wanao. Mimi ukiniambia ni tafsiri hiyo itakuwa ngumu. I like it. Arresting the arrestor.
Kumnasa mnasaji.
Let me please open up your heart.
Fungua kinywa chako, kufungua moyo wako tafadhali.
The Bible says in Psalms 81 and verse number 10,
Biblia inasema Zaburi 81 mstari wa 10,
open your mouth wide
fungua kinywa chako wazi nami nitakijaza.
and I will fill it. The wider you open up
Uwazi unaofungua
determines the capacity of delivery that God delivers into your life.
inaashiria uwezo ama kiwango cha Mungu atakacholeta kwako.
If you have an appetite, the Lord has prepared a table here.
Ukiwa na hali ya kula, Mungu ametengeneza tayari hapa meza.
And I assure you, you will not go home the same way you came.
Na ninakuhakikishia hautarudi nyumbani vile ulivyokuja.
The Bible says in Psalms 122
Biblia inasema Zaburi 122 na mstari wa kwanza,
and verse number 1, I was glad when they said to me, let us go in the house of the Lord.
na alifurahi waliponiambia twendeni nyumbani kwa Bwana.
If you look at verse number 4,
Ukiangalia mstari wa 4, Biblia inasema katika nyumba ya Mungu
the Bible says, in the house of God, the tribes go up. The tribes go up. Makabila.
makabila hupanda.
There is a lifting that happens anytime we gather in church.
Kuna kuinuka kunakofanyika kila wakati tunapokusanyika kanisani.
If you look at verse number 5,
Ukiangalia mstari wa 5, Biblia inasema kanisani
the Bible says, in church, the Lord has established judgment thrones.
Mungu amethibitisha viti vya enzi vya hukumu.
You are not seated on a plastic seat, my friend.
Haujaketi kwenye kiti cha plastiki,
You are seated on a throne.
umeketi kwenye enzi,
And you are sitting as a judge.
na kuketi kwako umeketi kama mwamuzi.
Whatever we judge in this service shall remain judged forever.
Chochote unachokia kuhukumu katika ibada hii kitabakia kuhukumika milele.
If you believe what I'm talking about, kindly say your amen.
Ukiamini na usema sema amina.
Arresting the arrestor.
Kumkamata mnasaji
In this service, I want you to cooperate with what God is doing.
Katika ibada hii nataka uweze kwenda pamoja nami na kile Mungu anachofanya.
If I prophesy, prophesy with me as well.
Ninapotabiri wewe ungana nami pia.
Because Samuel said to Saul,
Kwa maana Samueli alimwambia Sauli,
when you get out of this platform,
unapotoka kwenye jukwaa hili
you will meet a company of prophets.
utakutana na baadhi ya manabii.
When they begin to prophesy,
Watakapokuwa wakianza kutabiri,
prophesy also with them.
tabiri pamoja nao pia.
When the word comes your way,
Neno linapokuja kwako,
please cooperate by saying an amen.
wewe tu tamatisha kwa kusema amina.
Am I talking to someone here?
Je, naongea na mtu hapa?
Let me begin by giving a story.
Wacha nianze kwa kupeana hadithi,
And then in a short while we shall be done.
alafu kwa muda mchache tutamaliza.
The way I feel it, God will bless somebody today.
Vile ninavyohisi Mungu anaenda kumbariki mtu leo.
Say my amen. So one day, there was this young man
Kwa hivyo siku moja kulikuwa na huyu kijana
who had 2 degrees.
ambaye alikuwa na vyeti vya degree viwili,
And then he entered into alcohol,
alafu akaingia kwa ulevi, poteza kazi yake, kapoteza ndoa yake,
lost his job, lost his marriage, and sold everything the father had given to him.
akauza kila kitu alichokuwa amepewa na baba.
The father looked at him and said,
Baba yake alimwangalia na akasema,
you are a disgrace in our family.
wewe ni wa aibu katika jamii yetu.
The mother looked at him and concluded,
Mama yake alimwangalia na akasema,
I am embarrassed being your mother.
mimi ninaaibika kuwa mama yako.
Nobody associated with him.
Hakuna mtu aliyehusiana naye.
Everybody said to him, you don't have a life.
Kila mtu alikamwambia kwamba huna maisha.
After 8 years of hustling,
Baada ya miaka 8 ya kung'ang'ana,
he decided to take matters in his hands
akaamua kuweza kuchukua hayo mambo mikononi mwake
and contend for his destiny.
na akapigania hatima yake.
But he never knew how to go to church.
Lakini hakujua jinsi ya kwenda kanisani.
So he went to a witch doctor.
Kwa hivyo akaenda kwa mganga wa kienyeji.
And he told the witch doctor, my father said to me,
Akamwambia mganga, baba yangu aliniambia
I am a disgrace in that family.
ya kwamba mimi ni wa kuaibisha jamii yake.
Everybody I meet say to me, I don't have a life.
Kila mtu nayekutana naye husema ya kwamba sina maisha, sina hatima.
I don't have a destiny. I came to you
Nimekuja kwako wewe
to consult the gods so that I may come out here knowing whether I have a life or not.
ili kuuliza miungu, ili nitoke hapa nikijua ama nina maisha au sivyo.
And the witch doctor said to him, my son, you will go home knowing.
Na yule mganga akamwambia, mwanangu, utaenda nyumbani ukijua.
This is what they did.
Hivi ndivyo alivyofanya.
The witch took 2 pots.
Yule mganga alichukua nyungu mbili, moja ilikuwa nyeusi sana na ingine ilikuwa nyeupe.
One was very black and the other one was very white. One was placed at a corner
Moja ikawekwa kwenye kona fulani
and the other one at the very other corner.
na ingine katika ile kona nyingine.
He said to this man, that is a lizard.
Akamwambia huyu mtu, yule ni mjusi,
I will talk to that lizard over there.
nitaongea na yule mjusi pale na nitamwambia yule mjusi achague hatima yako.
And I will tell the lizard to choose your destiny. If the lizard enters where there is a black pot,
Yule mjusi akiingia katika nyungu nyeusi, maisha yako yameisha.
your life is summarized. What your mother, your father said, it shall happen.
Alichosema mama na baba kitatokea.
But if the lizard will go where the pot that is white is, my son, it is well with you.
Lakini kama yule mjusi atakwenda katika ile nyungu nyeupe, mwanangu, mambo yatakuwa sawa kwako, mambo yatabadilika, mambo yatakuwa shwari.
Things will turn around. Everything will be okay. The boy said, that is why I came.
Yule kijana akasema, ndio maana nimekuja na nataka nijue vile hatima yangu itakwenda.
I want to know how my destiny will go. I am sick and tired hearing this from those people. I want to know today.
Nimechoka kusikia hii kwa wale watu, nataka nijue leo.
My mother has spoken. What are the gods saying?
Mama yangu amesema, miungu inasemaje?
And then was said, okay, I will clap 3 times.
Alafu yule mganga akasema, nitapiga makofi mara tatu na yule mjusi atachagua.
And the lizard will choose. Are you ready?
Uko tayari?
The boy said yes.
Akasema ndio. Yule kijana,
The witch doctor clapped 3 times.
mganga akapiga makofi mara tatu,
Pa, pa, pa.
mara tatu,
And the lizard nodded 3 times.
na yule mjusi akaitikia mara tatu.
Pa, pa, pa. Said, oh yeah, begin. Choose where the destiny is.
Akamwambia, anza, chagua kule hatima iko.
The lizard went where the white pot was.
Yule mjusi alikwenda kule ambapo kulikuwa na nyungu nyeupe,
Slowly but sure.
pole pole, lakini kwa uhakika.
By the time it was about to enter,
Kwa ule wakati alipokuwa karibu kuingia,
the lizard changed its mind
yule mjusi akabadilisha nia,
and began to run where the black pot was.
akaanza kukimbia kwenda kwenye nyungu nyeusi.
It was walking where the white pot is,
Alikuwa anatembea kwenda kwenye nyungu nyeupe,
where the destiny is okay.
kule ambako hatima ni shwari, lakini kule kwa nyungu nyeusi
But where the black pot was, it was running like something was, like a needle. You understand?
alikuwa anakimbia ni kana kwamba anachomwa chomwa na sindano.
By the time the lizard was somersaulting to dive inside the pot,
Ilipofika wakati yule mjusi anaruka ili aingie azame ndani,
the man at a drunken state
yule jamaa katika hali ya ulevi
ran where the lizard was somersaulting to enter
alikakimbia kule ambako yule mjusi alikuwa anapiga sama aingie, akamkamata mjusi
and lay hold of the lizard and took it where it was said,
akampeleka kule ambako kulisemekana, hapo ndipo hatima yangu iko.
that is where my destiny is, and put it in the inside.
Akamuingiza kule ndani, akaondoa shati,
He removed the shirt and closed the mouth of the pot.
akafunga mdomo wa nyungu, akachukua nyungu,
He took the pot and decided to go with it.
akaamua kwenda nayo,
As long as the lizard is inside,
ili mradi mjusi yuko ndani,
my destiny is sure.
hatima yangu iko sawa.
The witch doctor looked at the boy and he said, stop it.
Yule mganga akamwangalia kijana akamwambia, wacha hiyo,
Why are you disrupting the process?
kwa nini unasumbua hii hali?
And the young man said to the witch doctor, stop my foot.
Yule kijana akamwambia mganga, niache mwenyewe.
Is it your destiny?
Kwa nini hatima yako?
I cannot wait to see my destiny summarized.
Siwezi kungojea kuona hatima yangu ikiisha.
I came to say to somebody today, in this service, we are going to react.
Nimekuja kumwambia mtu leo katika ibada hii tunaenda kufanya kitu.
We shall not be casual.
Hatutakuwa tu kizubazuba.
If you are casual, you become a casualty.
Ukiwa tu hali ya kusubaa, utaenda kuwapata madhara.
If you are gentle, you will never settle.
Ukiwa mpole hautawahi kukaa kuthibitika.
Am I talking to somebody here?
Je, ninaongea na mtu hapa?
There comes a time that you take life in your own hands and say, enough is enough.
Huwa unafika wakati unachukua maisha mikononi mwako, unasema imetosha,
And you choose the path of light
na unachagua ile njia ya mwangaza
so that your destiny become like what the Bible says.
ili hatima yako ikawe kama vile Biblia inavyosema ya kwamba njia ya mwenye haki inafananishwa na taa inayozidi kung'aa zaidi na zaidi mpaka utimilifu wa siku.
The path of the just is like a shining light that shineth brighter and brighter unto the perfect of day. Hakuna kuambiwa useme amen. Wenyewe tu kama huyu mlevi. Unajua nikinyamaza, ibada ikiisha ya leo, Yesu akipita na nipite kimeumana. Kwa hivyo hapa ni wewe na Mungu wako. Arresting the arrestor.
Kumkamata anayekamata.
Now let's go to Judges chapter 1 verse 1.
Tuende kwa Waamuzi mlango wa kwanza.
The Bible says, after the death of Joshua,
Biblia inasema baada ya Yoshua kufa
it came to pass.
ikatokea.
Let me first of all pray for somebody.
Wacha kwanza nimwombe mtu.
There are things that came into your life,
Kuna vitu vilivyokuja maishani mwako,
but I hear the Spirit of the Lord saying in my heart,
lakini namsikia Roho Mtakatifu akisema ndani ya roho yangu, kama ilivyokuja ndivyo itakavyopita.
as it came, so shall it pass. Calamity came.
Ghasia ilikuja, ilivyokuja
As it came, so shall it pass.
hivyo ndivyo itakavyopita.
The Bible says, after the death of Joshua,
Biblia inasema baada ya Yoshua kufa,
the children of Israel went to God.
wana wa Israeli wakamwendea Mungu, wakamwambia Mungu, Yoshua amekufa, lakini sisi hatujakufa.
They said to God, Joshua is dead, but we are not dead. His assignment was to lead us to the promised land and settle us.
Kazi yake ilikuwa ni ya kutuongoza na kutuleta katika nchi ya ahadi na kututhibitisha.
Now that he is dead and we are alive, the assignment has not stopped.
Sasa kwa maana amekufa na sisi tuko mahai, ile bado lengo halijabadilika.
The mission has not stopped.
Bado ile lengo halijabadilika.
We want to know who shall lead us.
Tunataka tujue ni nani atakayeongoza.
I came to remind somebody here, despite the loss of yesterday, despite the loss,
Nimekuja kumkumbusha mtu hapa, hata kinyume cha sheria za jana,
hata kama ulipoteza, loss ile ya kupoteza. Forgive me, you know my Swahili, English, and L and R.
hata kama ulipoteza jana,
Despite The loss.
Hata kama jana ulipoteza,
The loss of yesterday should not summarize your today.
kupoteza kwa jana hakupaswi kutamatisha leo yako.
Refuse to pass with the past.
Kataa kubakia katika yaliyopita.
If your eyes are still in the past, you cannot make progress.
Iwepo macho yako bado yako yaliyopita, hauwezi kuendelea mbele.
Every man that has died is a man that past has taken.
Kila mtu aliyekufa ni mtu ambaye yaliyopita yalipita na yeye.
When you find yourself alive, encourage yourself and know, I am alive for a reason.
Unapojipata hai, jitie moyo ukijua niko hai kwa sababu.
Leave your past behind, no matter how good it was.
Wachana na jana yako nyuma, haijalishi ilikuwa nzuri kivipi.
If there was a breakdown, stand up.
Hata kama kulikuwa na kuanguka, wewe simama.
If there was a breakthrough, keep going through.
Hata kama kulikuwa na upenyo, waendelea kupenya.
Because the achievements of yesterday can be tomorrow's monuments if you don't keep going forward.
Kwa maana ulioyapata jana yanaweza kuwa magofu ya kesho kama hautaendelea.
Paul reminds us, one thing I do, I forget the past.
Paulo anatukumbusha kitu kimoja nafanya, ninasahau yaliyopita.
You need to say like Paul, I need to forget the past.
Unafaa kusema kama Paulo, nahitaji kusahau yaliyopita.
My destiny is not in where I am coming from.
Hatima yangu haiko kule nakotoka,
My destiny is in where I am going.
hatima yangu iko kule nakokwenda.
The failure of yesterday shall not hold me down today.
Kushindwa kwa jana hakutanishikilia chini leo.
Why are you talking of a dead child when God can give you twins?
Kwa nini unaongea kuhusu mwana aliyekufa wakati Mungu anaweza akakupa mapacha?
Why are you talking of a broken relationship when God can give you a husband again?
Kwa nini unaongea kwa mahusiano yaliyovunjika wakati Mungu anaweza kupatia mume wako leo?
The Bible says there is a hope for a tree.
Biblia inasema kuna matumaini kwa mto, hata huu mti ukinakatwa katika harufu ya maji unachipuka tena.
If it be cut down at the scent of the waters, it shall sprout again. I came to remind you, there is a grace called the grace of a new beginning.
Nimekuja kukukumbusha kuna neema inayoitwa neema ya mwanzo mpya.
There is a grace called the grace of again.
Kuna neema inayoitwa neema ya tena.
You can rise again.
Unaweza inuka tena, waweza ng'ara tena, unaweza penya tena, unaweza thibitika tena, unaweza kuwa na pesa tena.
You can shine again. You can break through again. You can settle again. You can have money again. Am I talking to somebody here?
Naongea na mtu hapa,
Let me hear your amen like a thunder.
nisikilie amina kama ngurumo.
Job is saying, I will not pass with my past.
Yohana anasema sitapita na yaliyopita,
I know my Redeemer liveth.
namjua mtetezi wangu yu hai, hapo mwisho atasimama.
At last he shall stand. Pastor, ni kama haunielewi. Unajua aliyekuja wa kwanza alikuwa anaitwa John. Alafu ndio huyo aliniacha amenivunja roho na mpaka miguu. Niko hapa nikwambie, soma Bible yako. Kuna kuwa na first John, kuna kuwa na second John, na kuna kuwa na third John. Kama kuna first Samuel, second Samuel bado wako. There is a first king, there is a second king. Kuna Timotheo wako, my sister, you can settle again.
Waweza thibitika tena.
Refuse to stay in your past.
Kataa kubaki kwa yaliyopita.
Ninaachilia neema ya tena. Kuna kuinuka tena. Kuna kupaa tena. Kuna kufaulu tena. Sema amen ya afya, wachana na mee. What you are going through is only a process.
Unachopitia tu ni mapito, ni mapito tu, si hatima yako.
It is a transition. It is not your destination. Whatever you see is temporal.
Chochote unachokiona ni cha muda mfupi, cha kudumu bado hakijakuja.
The permanent one has not yet come. When the permanent shall come, your eyes shall see and know of the truth
Wakati cha kudumu kinakuja, macho yako yataona na kujua ukweli
that God can help you again.
ya kwamba Mungu anaweza akakusaidia tena.
Weeping endures for the night, but joy comes in the morning.
Kulia kwaweza kwa usiku, furaha inakuja asubuhi.
They say to God, we are alive.
Wakamwambia Mungu, tuko hai,
Our leader is gone.
kiongozi wetu ameaga, ni nani atakayetuongoza?
Who shall lead us? Number two, God said,
Ya pili, Mungu akasema
Judah shall go ahead of us.
Yuda ataenda mbele yenu.
Before we go to number two, look at this. Who shall go before us against to fight against the Canaanites and the Perizzites?
Kabla tujaingia namba 2, tuangalie ni nani atakayekwenda pamoja nasi kupigana na Waperezi.
To fight.
Kupigana, kupigana.
To fight. Number two, even if you are born again,
Ya pili, hata kama umeokoka,
there are battles you will fight.
kuna vita ambavyo utapigana.
Christianity does not exempt you from fighting.
Ukristo haujakuondoa kutoka kwa vita.
The things you don't like in your life, arise and fight them.
Vitu ambavyo haujapigana navyo, amka pigana navyo.
Your flight is in your fight.
Kupaa kwako kuko katika kupigana kwako.
If you don't fight, you will not alight on your destiny.
Kama hautapigana, hautawahi kuwasili kwenye hatima yako.
There are three main battles every man battles in life.
Kuna vita vitatu vya msingi ambavyo mwanadamu yeyote anapigana maishani.
Number one is the battle of where you are coming from.
Ya kwanza ni vita vya kule unakotoka.
It is called the battles of your background.
Vinaumbiwa ni vita vya msingi wako.
They are meant to put your back on the ground.
Hivyo vinataka kuweka mgongo wako kwenye mgongo, kwenye udongo.
Some people are stagnated today because of where they are coming from.
Kuna watu ambao wamesakama leo kwa sababu ya kule wanakotoka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Number two, the battles of what you are about to achieve.
Namba mbili, vita vya kile kitu ambacho unaenda kupata.
There are people who labor a lot.
Kuna watu wanajibidisha sana,
When they are about to get a breakthrough, something happens.
wanapoenda tu kupata upenyo kitu kinatokea,
And they go back to square one.
wanarudi pale walipoanzia.
It is rise and fall syndrome. Rise and fall.
Yaani ni hali ya kuanguka na kuamka, ugonjwa wa kuanguka na kuamka.
Always beginning, always starting.
Kila wakati anajipata anaanza tu.
You fail at the edge of the breakthrough.
Yaani anapofika tu kileleni pale kwa upenye anashindwa.
You counted your chicks before they were hatched.
Wewe uliweza kuangalia mambo, matokeo yako kabla hayajatokea.
At the end of the day, you entered a loss.
Mwisho wa siku ukiangalia umeingia hasara.
Lift up your hand. Let me pray with you.
Inua mkono wako, acha niombe nawe.
We stand with the grace of our Mama Christian.
Tunasimama kwa neema ya mama yetu Christine.
In the name of Jesus, the battles of where you are coming from, from this altar, we stop them.
Kwa jina la Yesu, vita vya kule utokako, kutoka kwa madhabahu haya tunavikomesha.
If your amen is louder, it is stopped.
Kama amina yako ni ya juu, vimekomeshwa.
Ninatangaza mahali baba yako hakufika utafika. Mahali watu wa kwenu hawakufika utafika. Kile hawakupata utapata. Vita vya kule unatoka zikome. Unasema me ama amen. Sema amen ya afya. Number two, the battle of what you're about to achieve.
Vita vya kile kitu unaenda kupata.
Stretch forth your hands to the altar.
Hebu nyosha mikono yako madhabahuni.
From today, you will not fail at the edge of breakthrough.
Kutoka leo hautashindwa kileleni mwa matokeo.
Hiyo amen yako inanisinya. You will not fail at the edge of your breakthrough.
Hautashindwa unapofikia upenyo wako
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Inaitwa Pisgah. The spirit of almost there.
Roho ambayo inakusababisha kila wakati unajipata uko karibu na.
Mungu akamuinua Musa akamwambia tukutane Pisgah. Uone mahali ulifaa kuingia lakini utakufa hapo huingii. Pisgah is the spirit of almost there. Unaona uko hapo karibu lakini kitu kinafanyika. Ukisema amen, utaingia kwenye ulifaa kuingia. Number 3, it is the battle of where you are going.
Ya tatu ni vita vya kule unakoelekea.
Wengine wetu tunapigana vita kwa sababu we have somewhere we are going. When the devil notices your destiny,
Shetani anapotambua hatima yako,
he stages a fight to stop your destiny.
huvianzisha vita ili kuweza kukatisha hatima yako.
Hebu fikiria, kwa nini Herode mzee ako kisha kwa sababu katoto kamezaliwa? Anasema watoto wakufe. Sasa ninashindwa hata kama angegojea because kwa tabaka ya Kiyahudi Yesu hangeanza kutawala mpaka awe miaka 30. Sasa ni katoto kamezaliwa tu. Jamaa mwenye hata hiyo 30 years Herode hangekuwa mfalme. Lakini bado amejua kuna kitu haka katoto kamebeba, kesho yake yenyewe itakuwa kubwa. Kwa hivyo anasema kakufe leo. Ninatangaza hapa, hiyo vita ambayo unapigana kwa sababu ya kile utafanyika kesho, imani yako ikiwa ya afya, hiyo vita ikome, hiyo vita iishe. Hiyo tunasimamisha hiyo vita kwa jina la Yesu. Sema amen ya afya. Sema amen ya afya. Yeah, number 3,
Namba tatu,
God said, sorry, Judah shall go up.
Mungu akasema Yuda atapanda.
Ambia jirani yako, let Judah go first.
Mwambie jirani, wacha Yuda apite mbele.
Mwambie vizuri, let Judah go first.
Mwachie Yuda apite mbele.
Go first. Very important. Now, Judah means two things.
Yuda inamaanisha vitu viwili.
Number one, testimony.
Kwanza, ushuhuda.
Huyu ataenda mbinguni.
Amen.
Tulikuwa wapi kabla akuje?
Yuda means
Okay, Judah means two things.
Yuda inamaanisha vitu viwili.
Number one, testimony.
Kwanza, ushuhuda.
Number two, praise.
Namba mbili, sifa.
Testimony
Ushuhuda na sifa.
and praise. Now, Judah will go first.
Sasa Juda atangulie.
There is a place of testimony in your advancement.
Kuna mahali pa ushuhuda katika kusonga kwako,
And there is a place for praise in your advancement.
na kuna mahali pa sifa katika kutangulia kwako.
A testimony glorifies God.
Ushuhuda inamtukuza Mungu.
Number two, edifies the church.
Namba mbili, unatia nguvu kanisa.
Number three, terrifies the devil.
Namba tatu, unamtishia shetani.
A testimony glorifies God.
Ushuhuda unamtukuza Mungu.
Number two, edifies the church.
Namba mbili, inajenga kanisa.
That is why I always tell the church,
Na ndio maana kila wakati naliambia kanisa,
if God does a miracle for you in this church,
iwepo Mungu amekufanyia muujiza wewe katika kanisa hili, ushuhuda ni wetu, muujiza ni wako.
the testimony is ours. The miracle is yours. You keep the miracle
Unampatia muujiza
and you bring the testimony.
na unatuletea ushuhuda.
Because if you give your testimony, somebody is encouraged.
Kwa maana unapotoa ushuhuda wako, kuna mtu anatiwa moyo, kuna mtu anajengwa.
Somebody is edified. If God has done it for this one, he can do it for me again.
Iwapo Mungu amemtendea huyu, anaweza kanitendea tena.
The Bible says they overcame him by the blood of the Lamb and the word of their testimony.
Biblia inasema walimshinda kwa damu ya mwana-kondoo na neno la ushuhuda wao.
If there is something the devil hates with passion,
Iwapo kuna kitu ambacho shetani anachukia ni ushuhuda,
it is a testimony, because it glorifies God.
maana unamtukuza Mungu.
Number two, a testimony, a praise.
Namba mbili, sifa.
Your praise.
Sifa yako.
In First Chronicles chapter 4 and verse 1.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza.
First Chronicles chapter 4 and verse number 1.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza.
The Bible says, these are the sons of Judah.
Biblia inasema hawa ndio wana wa Yuda.
These are the sons of Judah.
Hawa ndio wana wa Yuda.
This is the package that praise brings.
Hichi ndicho kifurushi ambacho sifa imeleta.
This is the breakthrough that praise will bring in your life.
Huu ndio upenyo ambao sifa italeta maishani mwako.
Number one son is called Pharez.
Mwana wa kwanza anaitwa Perezi.
Pharez means breakthrough.
Perezi anaitwa upenyo.
There is a place you enter in the church.
Kuna mahali unapoingia kanisani,
As the praise is going forth,
wakati sifa inaenda juu
and you're praising God the way it is supposed to,
na unamsifu Mungu inavyotakikana,
the Lord releases a dimension of breakthrough
Mungu anaachilia upeo wa upenyo
in whatever thing you do in life.
kwa chochote unachokifanya maishani.
Can I prophesy to somebody here?
Nimtabirie mtu hapa,
The blessing of Pharez is your portion.
yani baraka ya Perezi ni sehemu yako.
If your amen is better, you shall break through financially, materially, spiritually, resourcefully. Let me hear your amen like a thunder.
Nisikie amina yako.
Number two is called Hezron.
Namba mbili anaitwa Hezroni.
Hezron means one that is surrounded by a wall.
Hezroni inamaanisha mtu aliyezungukwa na ukuta,
One that is highly fortified.
mtu ambaye amelindwa sana,
One that is highly protected.
mtu ambaye ana ulinzi mkali,
One that is given divine security.
aliyepatiwa ulinzi wa kiungu.
There is a dimension of praise that guarantees your safety.
Kuna upeo wa sifa unaothibitisha usalama wako.
The devil wants to bring you down, but he cannot bring you down.
Shetani anataka kukuleta chini lakini hawezi.
Because when you lift up Judah, Judah has a son called Hezron.
Kwa maana unapomwinua Yuda, Yuda ana mwana anaitwa Hezroni.
And a wall is created encompassing round your business.
Ukingo unawekwa kuzunguka biashara yako.
Wanajaribu kukuroga, unakuwa unrogable.
Hey.
Wacha nikutabirie 2025.
Yes.
Yeyote anajaribu kukuangusha ni yeye ataanguka. Atime, yeyote anajaribu kuanguka ni yeye ataanguka. Umezingirwa jameni na ua wa moto. Kama Bwana anavyozingira Jerusalem, milima inazingira Jerusalem, hivyo ndivyo Bwana atazingira Israeli na ua wa moto. Hear me, child of God.
Nisikie mwana wa Mungu.
Yeyote ambaye anajaribu kukuguza by mistake will die by correction.
Amen.
Let me hear your loudest amen.
Amen.
Nakwambia umezungukwa.
Amina.
Corona ije haikupati.
Hey.
Saratani haitakupata.
Yes.
Arthritis haitakupeleka kaburini.
Yeah.
Nasema umezingirwa my friend.
Yeah, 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 yeah.
Amen yako haina afya. Ninakutabiria ukisema amen. Wanaojaribu wakuue hawatakupata. Umelindwa unavyotoka, unavyorudi. Umelindwa ukiwa mjini, umelindwa ukiwa kijijini. Sema amen ya afya. Sema Hezron.
Hezron.
Sema Hezron is my portion.
Hezron Ni sehemu ya.
Anasema hata mshale unao. Nilikuwa karibu kusema Kikuyu. Ni sawa eh? Ni kuongea na tongues. Siku moja nilikuwa nahubiri Nigeria, na mwenye alikuwa anaongoza ibada akasimama kabla nipewe microphone akasema, unajua conference yetu in 2 months inaanza, tunataka 7 million naira. Na akasema tutapatiana karatasi mtu andike pledge yake. Ushers wakaanza kupeana. Kasichana kamoja kakasimama pale nyuma kakasema, pray, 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 praise the Lord. Kanisa yote ikasema hallelujah, pray, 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 hallelujah. Kakasema, pastor, count it done. Nikakaangalia, hakana pete. Nikakaangalia, kanakaa ai. Unajua ai inakuwa single, yani kusimama peke yake tu. Akienda hivi na akikuja unaweza mngojea. Ni kwenda naenda, unaona kana maana hana mbele hana nyuma. Kanasema count it down. Nikasema kanisani kwenye nimetoka, Mungu aniinulie kasichana kama hako Kenya katakuwa kanasema counted down. Na nikajua nikizungumza na kizungu watanielewa. Nikasema nitaongea na Kikuyu. Nikasema Mwathani nyabarĩria takare. Wanasema amen. Kauga Jehova undirikane nyabarĩria takare. That is Greek for saying Mungu niinulie kama kale kasichana. Kakiwa kwa praise niko sawa, kakiwa intercessor niko sawa. Kanajibu maombi yenye ninapelekea Mungu, kanajibu kenyewe. Tulikuwa kwa Hezron. My friend, umelindwa.
Amina.
Atemee, umelindwa.
Amen.
Hii mambo ya kuota kitanda inakimbia, tunaikomesha hiyo kitanda haikimbii, inaenda wapi? Ati kila kitu unaitwa, unatembelewa, wanakuambia kuja. Kutoka leo hakuna ushirika katikati ya walio hai na waliokufa. Umezingirwa my friend. Sema amen.
Amen.
Wakutupie mayai, wewe bado unaendelea kupaa. Walale kwa makaburi, waseme hautaendelea. Nimesimama kwa hii madhabahu natangaza utaendelea. Sema amen ya afya. Sema amen ya afya. Mtoto wa tatu wa Yuda is called Karmi.
Aliitwa Karmi.
Karmi means growth and expansion.
Karmi inamaanisha kukua na kupanuka.
Growth and expansion.
Kukua na kupanuka.
In other words, you don't remain the same way you are.
Kwa maneno mengine, haubaki vile ulivyo.
You grow and you expand.
Unakuwa na unapanuka.
I release a dimension of the grace of Karmi.
Ninaachia upeo wa neema ya Karmi.
As you shout your amen, receive it in the name of Jesus.
Amen.
You shall expand, you shall grow.
Utapanuka, utakuwa.
Chochote unaanza kitapanuka, kitaenea. Unasema kitainuka, kitaenea, kitainuka. Mtoto wa nne anaitwa Huri. Huri inamaanishwa aliyetengwa, set apart, consecrated.
Aliyetengwa, Aliyewekwa wakfu.
It also means the breath of God.
Inamaanisha pia pumzi ya Mungu.
That word in the Hebrew is
Hilo neno katika Kiebrania ni hivyo alivyosema.
The breath of God.
Yaani pumzi ya Mungu.
The breath of God.
Pumzi ya Mungu.
There is a God who breathes into a man that can praise him.
Kuna Mungu anayepweka pumzi yake ndani ya mtu anayemsifu.
When Adam was a piece of clay,
Adamu alipokuwa tu udongo pale,
the heart of God entered the dung clay,
hiyo ya Mungu ikapata ule udongo,
and Adam became a living species
udongo ukafanyika kwa mtu anayeishi.
by the heart of God.
Kwa hiyo ya Mungu.
When Abraham was Abram,
Wakati Abrahamu alikuwa Abrahamu,
it was the heart of God that entered Abram,
ilikuwa ni ha ya Mungu iliyoingia Abrahamu, akafanyika Abraham.
and he became Abraham. From a father of one
Kwamba kutoka baba ya mmoja afike kwa baba wa mataifa.
into a father of nations. When Sarah was Sarai,
Wakati Sara alikuwa Sarai, niyo ha ya Mungu iliyoingia, iliingia Sara akafanyika kuwa Sara.
the heart of God entered Sarah, and she became Sarah. Today, by the breath of God,
Leo kwa pumzi ya Mungu,
every Abraham in this church become an Abraham.
kila Abrahamu katika kanisa hili afanyike Abrahamu, na Sarai afanyike kuwa Saraha.
Every Sarai become Sarah. Receive the breath of God.
Pokea pumzi ya Mungu.
I see an Adam coming up.
Ninamwona Adamu akichipuka.
Your business is coming up.
Biashara yako inachipuka, maisha yanakuingia, mambo yanaanza kutendeka kwa pumzi ya Mungu.
Life is entering you. Things are beginning to happen by the breath of God. I say by the breath of God.
Nasema kwa pumzi ya Mungu, biashara yako haifi.
Your business will not die. By the breath of God.
Kwa pumzi ya Mungu, ndoa yako haitakufa.
Your marriage shall not die. By the breath of God.
Kwa pumzi ya Mungu, dada yangu utaenea.
My sister, you will survive. By the breath of God.
Kwa pumzi ya Mungu.
Let me hear your amen.
Nisikie amina.
Let me hear your loudest amen. Number 5 child of Judah
Mwana wa tano wa Yuda Alishabad.
is Shobal. Shobal means multiple blessing.
Shabali inamaanisha kwamba baraka chungu nzima.
Multiple blessing.
Baraka chungu nzima.
Multiplied blessing.
Baraka iliyozidishwa.
Multiplied blessing.
Baraka iliyozidishwa.
I pray that God will give you the grace of multiplied blessing.
Ninakuombea Mungu akupatie neema ya baraka iliyozidishwa.
Not only a blessing, but a multiplied factor.
Si baraka tu, lakini iliyozidishwa.
Hey, whatever enters your hands shall multiply as you see.
Hey! Chochote kitakachoingia mikononi mwako kitazidishwa ukiona.
Unasema amen.
Amen.
Sema amen ya afya. Judah will go up.
Yuda aende.
Yani hayo mambo matano, kuinuka kwa Judah ni kuinuka kwa hayo mambo matano. Ukikuja kanisani unaweka hiyo high heels. Unaona hiyo viatu? Eh? Ile ya kwetu hakuna milima. Prophetic shoes. Kwetu hakuna milima. Unajua? Unaiweka chini. Hiyo makeup hutaki kusmile, lipstick isikatike. Umeweka foundation, ukaweka mascara, kila kitu. Hutaki hata kulia, unalia namna hivi. Nguo yenye umevaa imeanza mapema na inaisha mapema. Huwezi patia Mungu sadaka ya kuinama ama kumuinulia mikono ati uko muungwana. Hiyo mambo matano ya Juda utayaonea view sasa. Hapa inataka watu kisha. Hata kama beat haijaingia vizuri. Unaona jamaa amejiashiria na kujituma. Maana najua nikitoka hapa Shobala, nikitoka hapa Hezron, nikitoka hapa Kalmi, nikitoka hapa Mungu atanipulizia uhai. Sitoki hapa venye nilikuja. Wachana na ungwana. Wewe si mzungu. Mapepo ya wazungu inakuraga makoroni, ya hapa inakuraga githeri. Mukimo. Unaona kama watu wakiomba, mpaka wakiomba wanaomba ni kama invigilator kwa mtihani. Asemi kitu. Walking like a playing mantis with a Bible in their armpit. After dakika 5 asikia pss, ni kama ni dumu inaua mosquito pss. My friend, unafaa ukikuja pale hata kama ulikuwa na wig unaweka chini. Naambia Mungu usiponiinua, ninaona siinuki. Unalia, una makamasi inatoka, yani tearsing and mucusing. Unasema enough is enough.
Mungu unainua wengine, uliinua fulani nikiona hata mimi wakati wangu umefika. Lakini wewe kuja saa 5 kama Anania, wacha nisipitie hapo. Kama kuna kitu, listen, listen. Kama Mungu angeua Daudi haraka. Wale wengine walifanya ile kitu Daudi alifanya, Mungu akawachinja. Daudi anaponea, manake jamaa anajua tu kukimbia achukue ile kitu yake. Anaiba nguo zinatoka, mke wake anasinywa. Hata kama wewe ni Mungu utapeleka Daudi wapi? Mpaka Mungu akaweka agano, kutoka leo nimeingia na agano ya rehema na Daudi. Yaani anamrehemu tu.
Ya rehema.
Na alitoa kwa sifa, agano ya rehema alitoa kwa sifa. Amen, zikasafiri.
Amina.
Ziko katoloni. Verse 3, look at verse number 3. Tunamaliza hii kitu atu.
Tuangalie mstari wa 3.
We are not covering a syllabus. And Judah said, verse 3. No, tuko ile ya Judges chapter 1, verse 3.
Waamuzi mlango wa kwanza mstari wa 3.
Judah said to Simeon his brother.
Yuda akamwambia Simeoni ndugu yake.
Yani Mungu amesema ni Yuda ataenda, lakini Yuda anajiambia hata kama Mungu ameniambia niende, sitaenda peke yangu. Hata kama Mungu amesema ni mimi ninainuka, siinuki peke yangu. Mungu amenibariki, mimi sitainuka peke yangu. Akamwambia Simeoni, tunaenda na wewe. Nikipata changu nitakusaidia hata wewe upate chako. Write this down. In destiny, never underestimate the place of divine networks.
Andika chini. Katika hatima, usidharau mahali pa uunganisho wa kiungu.
Man is the custodians of the things of God.
Mtu ni hifadhi ya mambo ya Mungu.
Silver and gold belongs to me, says the Lord.
Fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana.
Lakini CS Mudavadi, Super CS Mudavadi, akona 4 billion net worth. Na Mungu anasema ni zangu, lakini mwanadamu ndiye akonazo Equity, Standard Bank.
Mwanadamu.
Ni mwanadamu akona milioni, lakini ni za Mungu. The earth and the fullness therein belongs to God.
Ulimwengu na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu.
But it is a man who has the title deed.
Lakini ni mwanadamu aliye na cheti miliki.
A cattle on a thousand hill belongs to God.
Ng'ombe katika maelfu katika mlima ni mali ya Mungu.
Lakini Masai Kajiado anakamua na kuuza nyama. Man is the custodian of the things of God.
Mwanadamu ni mwangalizi wa mambo ya Mungu.
Kuna maombi mwanadamu ukiomba Mungu anatuma mtu. Na kuombea Mungu akutumie Simeoni. Na kwa nini Juda hakusema Gad ama ule mwingine Naftali aende na yeye? Mbona anasema Simeon? Ukisoma Genesis 49, Bible inasema baba yake akaangalia Simeoni na akaangalia Juda, akawaambia nyinyi, you are instruments of cruelty, you have violence in your blood. Juda akajua anaenda kwa vita, na akajua haendi na mtu ambaye haezi pigana vita, ataenda na jamaa ambaye wakiingia kwa vita watamenyana sawa sawa. Niko hapa nikuambie, kama wewe ni Maria na umepata mimba, tafuta Elizabeth aliyepata mimba kubwa kuliko wewe, tembea na yeye. Am I talking to somebody here?
Nanena na mtu hapa,
Because bird of a feather flocks together.
kwa maana ndege wa aina moja huruka pamoja.
Ukiona mtu hapendi maombi na wewe ndio unasikia kitoweo yako ni maombi, wachana na yeye asubuhi.
Ndio.
Unamwambia ndugu, twende kwa maombi, akwambia mimi nasikia tu hivyo hivyo tu, nasikia hivyo hivyo. Mtu akusikia hivyo hivyo ataishi maisha ovyo ovyo. Mtu goi hoi hoi na goi goi. Mimi kwanza nikiona ati mimi nimeweka gear na wewe unaweka reverse. My friend, there are people to hire, there are people to fire.
Kuna watu wa kuajiri, kuna watu wa kufuta.
Kama wendi kwenye ninaenda, ninaachana na wewe. Maanake kuna ndugu alikuwa anaitwa Yengo, tulilelewa na Yengo tukiwa vijana. Yengo haombi.
Mimi ili nipate ka breakthrough, ninaomba, nafunga, Yengo analala kesha mzima. Tunaenda kwa mlima kuelea, jamaa anaenda na sleeping bag. Lakini Yengo akisimama kwa crusade mambo inatendeka mpaka tukasema Mungu, kwa nini unatumia huyu? Na sisi venye tunakutafuta. Siku ya wedding ya Yengo, mama yake akasimama akasema, mimi nilikuwa nimeolewa miaka 9 sikuwa na mtoto. Nikamwambia Mungu, iwapo utanifungua kama ile maombi ya Hana, nipate kijana, nitampeana kwa Mungu. Tangu ile mama yake anatoa ushuhuda, tangu ile siku nilijua niko na mimba. Kila siku naamka saa 9, naomba masaa 3, siombei kitu kingine, naombea Yengo. Nikajua ndio sababu Mungu anatumia huyu ndugu akilala. Mimi sijawahi ombewa na mama yangu, baba yangu hajaweka maombi yoyote. Nisipojiombea mimi karas. Alafu niambie nilale kama Yengo? Hapana. Mahali nimetoka hakuna akiba ya maombi iliwekwa na mama yangu ama baba yangu. Nisipojiombea kimeumana. Ukiona wanalala wachana na wao walale. Ile pepo inawasukuma, sio ile inakusukuma. Wengine wetu hatukuachiwa chochote, tuliachiwa will. Yani good will. Kwa will hakukuweko na chochote. Ni kama mzee mwingine huko kwetu Mwea akakufa. Na alinijua mimi simjui, mtu mlevi. Akaandika will na alikuwa na maplot. Akaandika will akasema, nikikufa mwenye atakuja kunizika ni mimi. Kaandika hapo kwa will. Kanisa ya mama, kanisa ya watoto, will ilitolewa, mwenye atazika mimi nikikufa ni Apostle Ngumo. Wakanikujia wakaniambia, sasa kuna kitu mzee aliandika, kitu nataka tuende isomwe. Nikasema venye najua huyo mzee, nauliza ni mzee mgani, nikaambiwa, nikajua Mungu amenipea plot hapo hapo. Nilipoenda nikakuta wameniandikia hapo ati mimi ndio nitamuzika. Ai. Nikashinda, wengine watoto wamepatiwa sijui shamba, gorofa, mimi ninaachiwa nini? Na kuna watu wengine wazazi hawakuacha chochote, waliacha tu neema. Huwezi omba kama wale wengine, huwezi amuka kama wale wengine, wewe sio wao. Venye uso wako haufanani na wao, hivyo ndivyo hatima yako haifanani na yao. Bible inasema jamaa anaitwa Jephthah alipomuita Ephraim akuje amsaidie akakataa. Bible inasema in Judges chapter 12 mstari wa 2, nilipongojea mkuje munisaidie nikaona mumekataa, nilichukua maisha yangu kwa mikono yangu, nikavuka mto, nikamenyana na adui, Bwana akanipatia ushindi. Mimi siwezi nikaomba kama wewe. Kuna mwingine akiomba mpaka ni King James ndani. O thee, thou. Mimi hiyo ya thou sijui. Hata ya kuomba polepole sijui. Mimi ukiona nikiomba naenda kona hii, naenda kona, manake kuna mahali ninatoroka na kuna mahali lazima niingie. Mwingine ana hata huwezi sikia anasema nini. Maombi ya wale waliomba kwa Bible. Mwingine aliisikia akaiandika. Suleiman akaomba, mwingine akasikia ikaandikwa. Mtu akikusikiliza wewe ataandika nini? Mimi nilijiambia hapana. Mambo ya Mungu na mimi ni mimi peke yangu. Baba yangu hayuko hapo. Nitamulilia, muniambie nikome kama Bartimayo. Sitakoma, maanake leo lazima macho yangu yaone. Lazima yaone. Kisirani ni muhimu. Kama ule mtu tuliongea, ule mtu wa lizard. Aliangalia akaona maisha yake ikiwa summarized. Akiangalia akasema haya, alikuwa ingie pale, pale ndio nitajenga gari, nioe, maisha mazuri. Sasa anaenda alikashika kakienda, yani kanasoma sote kaingie vizuri, alikashikia juu hivi. You cannot summarize my life at my seeing. No, it's not impossible. Impossible. Wacha tumalize hii maneno.
Mungu anatumaga watu. Mimi nimeona Mungu akinitumia watu sio mara moja. Mungu anatuma watu. Siku moja wakati keyboard zilikuwa za 530, ile ya cartridge ilikuwa inatoka shilingi 50,000. Nilihitaji sana. Nikaona hii tunafanya harambee, tunaita wageni wa heshima, na ile pesa yote tumeraise after 3 months ya mobilization ilikuwa 4,700. Usiniulize nilikuwa ninatoa nini hapo. Yangu nilikuwa natoa imani na bidii. Sasa nikaona hapa Mungu asipoingilia hii keyboard hatupati. Nikaenda kufunga siku ya tatu. Na kama mimi ninapoeshaga kila kitu. Sijui ni nini iliniingia, nikafungulia simu. Kufungulia tu hivi namba sijui napiga. Nikapiga, nikachukua. Jamaa tulisoma na yeye high school. Akaniambia nilikuwa nakuja Matanga, nikaambiwa hata wewe ulifanyika mhubiri, niko hii maeneo yenu. Nikamuuliza unaenda wapi? Akaniambia niko hapa tu, nikuone dakika chache ninarudi. Nikatoka kwa mahali pa maombi, nikaenda kwa hoteli. Nilipomkuta huko anasema patia pastor chochote anataka. Sasa hizo ninafunga, niko siku ya tatu, nafaa kusukuma mpaka 21. Apewe kenye anataka. Sasa na anakunywa sigara. Sasa ninashindwa huyu ataelewa nikimwambia ninafunga. Nikaambia waiter ngoja kidogo, akaniuliza pastor unafunga? Nikajua sasa anaelewa. Akamwambia ninafunga. Akaniuliza swali, hiyo kitu unaombea ni kitu yenye mimi ninaweza nikatatua? Nikapata ufunuo. Kuna maombi mengine mwanadamu anaweza akajibu. Nikamuuliza sijui, lakini ni keyboard. Akaniuliza ni ya pesa ngapi? Nikamwambia 50,000. Akamwambia pastor kura, kura. Akaenda kwa gari. Akakuja na checkbook. Akaniambia majina yako yamebadilika ama ni ile ile? Nikamwambia wacha nijiandikie Anthony Ngumo Mwangi. Alafu akaingia kwa wallet. Akaniambia pastor, nataka Sunday ukihubiri, uhubiri ukiwa sawa sawa. Akanipatia kiatu, yani pesa ya kununua kiatu, na ni kiatu yenye ni sharpshooter, ili nikigonga hivi napata breakthrough. Alafu iko na suti ndani. Nikajua kuna watu Mungu anaweza tuma akina Simeoni, muende na wao upate miliki yako. Ninakutabiria kabla ya mwaka huu ufike mwisho, akina Simeoni wako watokelezee. Nasema watokelezee. Nasema watokelezee. Sema amen ya afya. Sema amen ya afya. Ni Zaburi ngapi inasema? Ni Zaburi ngapi inasema? From men which are your hand, O God. Get me that scripture. From men which are your hand, O God. Kuna watu ukikutana na wao unakutana na mkono wa Mungu. Kuna wengine kama mimi, ukikutana na mimi unakutana na mdomo wa Mungu. Kuna wengine ukikutana na wao unakutana na macho ya Mungu, manabii. From men, give me that scripture. Kuna watu ambao ukikutana na wao, my friend, ni Mungu umekutana na ni Mungu unakutana na wao. From men, men of this world. Si men wa sijui wa wapi, si malaika. Men of this world which are thy hand. Psalm 17 verse 14. Psalms 17 verse number 14. Nipatie hiyo scripture. Usijali, tunaomba tu tuende. Kuna niambie from, tafuta ile version inasema from men which are thy hand, O God. From men, from men, from men.
King James Version.
King James Version, KJV. KJV, KJV. From men which are thy hand, O God. Not men who are angels, not those who are in heaven. Men of this world. Wanakaa Buruburu, Umoja One, Inako. Wanakaa Nazra. Yani men of this world. Bible inasema they have their portion of life. Majamaa wamejenga magorofa. Majamaa ndio wanauza magari. Majamaa wako na maestate. They have the portion of this life. Bible inasema tumbo zao Mungu amejaza treasure.
Ai, mwaka hii haitaisha, utakutana na mkono wa Bwana. Amen yaku ina gathina. Utakutana na mkono wa Bwana. Men of this world wanaongea Kikale, Kijaluo, Kiluhya, Kikamba, Kikuyu na wanaongea na lugha. Anasema ngoja, let me feel. Acha nikupatie testimony moja. Nimeenda ng'ambo. Nimeuza gari yangu KAK Peugeot 306. Ni raise ticket ya kwenda. Nika Peugeot, nikaenda nikakaa miezi mitatu. Na nilihubiri nikaona pesa kama hii ikikuja ya green, pesa dola. Nikasema Mungu, ni kama nikirudi Kenya ni kama naenda na gari mpya. Penye ninaona kunaendelea ni kama Mungu my friend. Siku ya kwenda nyumbani aliyekuwa amenitengenezea itinerary hakukuja. Alituma taxi nipeleke airport.
Ameenda pesa yote mwenyewe.
Napiga simu mteja. Nikafika nikafikiria labda kuna kitu huyu amepatiwa after miezi mitatu. Labda huyu wa taxi amepatiwa kakitu andamana na mimi. My friend, niliingia kwa ndege sikuamini. Narudi Kenya bila chochote. Nimekaa na mtu mmoja either Ghanaian ama Nigeria. Hapa kuna kasichana kafupi kamzungu. Tumekaa 8 hours flight. And then kakaamka kakasema, let me do what I am feeling. Nikashindwa kwani kana feel aje. Maana hata venye kalivani kama ule dada imeanza mapema ina kana feel namna gani. Kakatoa traveler's check. Kakaniuliza your names, nilipo I'm an accountant by profession. Nilipoona check, traveler's check, nikajua ni kama Mungu kama venye ninafikiria ndivyo nataka kufanya, usifiwe milele. Your names. Sasa akaezi andika Ngumo aka nikamzungu. Nikajua kakiandika vibaya hii check. Ni kama kisirani inanifuata mpaka kwa ndege. Nikachukua check mwenyewe nikaandika Anthony Ngumo Mwangi. Nikakaru wakati niliona ile zero kameandika hapo, shaitani ikatoka kwa miguu. Unajua baba anasema anakaa chini ya miguu. Akapita kiuno mpaka kwa masikio constantly. Ananiuliza, Ngumo, angalia ngozi yako nyeusi ya haka nyeupe, macho yako black, ya kenyewe blue. Kanaweza pata pesa kama hiyo kakiwa nani miaka ya kenyewe? Sasa naiangalia hivi, mtu wa Nigeria ama Ghana anacheka na amejaa. Sasa sikuambia mke wangu Esther, nimefika, nimepea Ngili. Ngili ni ndugu alikuwa kwa kanisa kwetu, aende ya bank, ikabankiwa. Siku ya tatu ya nne ndio ninapiga, nauliza Ngili, please confirm my balance. Ngili akacheka akasema, pasi pasi. Hey pasi, uko na uzito kwa hiyo. Nilipoesha simu nikajua kumbe Mungu alikuja. Esther, tunaenda Ngong Road. Hapo ndipo nilitoka na premium mpya. Ungeniona venye nilisumbua ule mkarasika. Namwambia nataka Coke baridi na njugu karanga. Anaenda kutafuta Coke baridi na njugu karanga nikiwa nimecross. Hey! God anaweza tuma akina Simeon ili uingie mahali I don't know whom I'm talking to here.
Sijui naongea na nani hapa.
I prophesy before the end of this year, you will meet with your Simeon.
Na kutabiria kabla ya mwaka huu kuisha, utakutana na Simeoni wako.
He will lead you to your allotment.
Atakupeleka kwa kura yako.
He will take you to your portion.
Atakupeleka kwa sehemu yako.
Sema amen ya afya.
Amen.
Let me finalize by saying this.
Nimalize kwa kusema hivi.
Look at verse number 5.
Angalia mstari wa 5.
They found Adoni Bezek in Bezek.
Wakakutana na Adoni Bezeki Bezeki.
Now, let me tell you who Adoni Bezek is.
Wacha nikwambie Adoni Bezeki ni nani.
This is a man who have fought 70 battles.
Huyu ni mtu ambaye amepigana vita 70
And he has conquered all of them.
na amevishinda vita hivyo vyote.
We are in Judges chapter 1 and verse 5.
Tuko katika kitabu cha Waamuzi mlango wa kwanza mstari wa 5.
The man has fought 70 battles
Huyu mtu amepigana vita 70
and has conquered all of them.
na amevishinda vita hivyo vyote.
Yani, mtu hajawahi shindwa vita. Lakini Simeon wakiwa na Judah wanajiambia my point, andika hii point. Always believe that your case is different.
Kila wakati amini ya kwamba hali yako ni tofauti.
Always believe your case is different.
Wakati wowote awe amini kwamba hali yako ni tofauti.
This man has fought 70 battles.
Huyu mtu amepigana vita 70.
He has never lost any battle.
Hajashindwa hata kimoja.
I know he has fought 70.
Mimi najua amepigana 70.
I am number 71.
Mimi ni 71.
But my case is different.
Lakini hali yangu ni tofauti.
The others died in his hands.
Wengine walikufa mikononi mwake.
But my case is different.
Lakini hali yangu tofauti.
Am I talking to someone here?
Je, nazungumza na mtu hapa?
Believe your case is different.
Amini hali yako ni tofauti.
Others did not make it.
Wengine hawakutoboa, lakini hali yako ni tofauti.
But your case is different. You shall make it.
Utatoboa.
Others did not survive.
Wengine hawakuishi, wewe ni tofauti, utaishi.
Your case is different. You will survive. Lift up your hand and shout, my case.
Inua mkono wako, sema
Nye, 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 nye. Sema vizuri, my case is different. Say, my case is different. Unaona hii ugonjwa ni yenye haiponagi, my case is different. Believe always your case.
amini kila wakati.
Haifai kwa wengine, lakini kwangu I am not like them.
Mimi si kama hao.
I am a different kind of them.
Mimi ni tofauti, mimi ni mtu tofauti kwao.
My case, I will not be number 71.
Mimi sitakuwa namba 71.
That is the conviction that settles the matter.
Huo ndio ushawishi uliomaliza hii maneno.
The Bible says they pursued him.
Maandiko yanasema wakamfuatia.
And the Bible says Adoni-Bezek fled.
Maandiko yanasema Adoni-Bezeki akakimbia.
Let me pray for you before I finish.
Wacha nikuombee kabla ya kumaliza.
Those who have been pursuing you, after today you shall pursue them.
Waliokuwa wanakufuatia kutoka leo utawakimbiza.
I say everyone that has been pursuing you, after today you shall pursue them.
Yeyote aliyekuwa anakukimbiza baada ya leo utawafuatia.
That sickness that has been pursuing you, after today you shall pursue it.
Huo ugonjwa uliokuwa unakukimbiza baada ya leo utaukimbiza.
Your case is different.
Hali yako ni tofauti.
From today your case is different.
Leo yako, hali yako ni tofauti.
Bible inasema, namaliza, wakamkamata Adoni-Bezek. Na Bible inasema wakamung'oa. What is called they cut off the gumba.
Wakamkata gumba, gumba, gumba,
Asante.
gumba.
Gumba. The thumb and the big toe. Now let me explain what was happening.
Wacha nieleze kilichokuwa kinatokea.
Is there a young man? Kuna katoto kako kwa ibada?
Kijana mdogo aje mmoja,
Ama mtu mwenye, a young person, please, in size.
ama mtu mmoja
Someone that is, amen.
kijana mmoja
Ulikuwa na haya, kuja.
kuja.
Nani mwenye kona anaona kama akona nguvu mara tatu ya huyu?
Isaya aliye na nguvu mara tatu ya huyu.
Kwambia kujiamini.
Yeah!
Utaenda mbinguni, hata utaenda mbinguni.
Amina.
Sasa give me,
Nipe,
let me use something.
nataka kutumia kitu,
An exercise book or something,
kitabu ama kitu hivi,
or an envelope. Give me the brown envelope.
ama bahasha hilo, bahasha hiyo ya brown.
Asante. Now,
Sasa nitazame,
look at me. When the king is a child,
wakati mfalme ni mtoto
he is trained to fight from when he is a child,
huwa anafundishwa vita tangia utoto
to handle the shield and the buckler.
ili kuweza kutumia ngao na kigao.
The grip of the king is in the thumb finger.
Ile kidole cha kumsaidia kushika ni hiki cha gumba.
The kings fight with their sword.
Wafalme wanapigana kutumia panga zao.
Without this finger, he has no grip on the sword.
Bila kidole gumba hawawezi kushika sawasawa ule upanga.
For example,
Kwa mfano,
sasa hauna hii, shika na hapa hivyo.
jifanye hauna gumba, shika na hizi zingine hizi.
Sasa nashika upanga namna hivyo, itoe hapo. Unaona hang'ang'ani? Haya, sasa shika na gumba vizuri.
Shika na gumba vizuri, tararua, toa.
My friend, itoe hapo. Hiyo itakuwa vita. Kwa sababu ya nini?
Kwa nini?
Gumba iko. Tunaelewana?
Ndio.
Kuitoa kwa maisha yake as long as gumba iko. Ni gumba ama ni gumba?
Ni gumba.
Gumba. As long as iko, utang'ang'ana kuitoa. Lakini kama amekata hii kidole na ya ile na ya mguu na ile mguu ingine, chochote kinaingia kwa maisha yake, hata katoto kanaitoa haraka.
Ai.
Lakini akiwa na gumba ako na grip. Kuna watu unaona wako na vidole vyao tano, lakini kiroho kidole cha gumba kiliondolewa kitambo. Unashika milioni inaenda namna hivyo, unashika gari yani inaingia ikitoka, inaingia ikitoka, ni kama profit and loss. Unani understand?
Naelewa.
Hebu simama ufanye kidole yako namna hivi. Say, oh God.
E Mungu.
Please, omba vizuri, sema, oh God, restore my thumb.
E Mungu, rejesha gumba yangu,
Inua yote mbili, sema, my Father, in the name of Jesus, restore my thumb, restore my grip, restore my hold.
baba yangu, kwa jina la Yesu, rejesha gumba yangu, rejesha mshiko wangu, rejesha mshiko wangu.
From today, whatever I touch, the enemy shall not take away.
Toka leo, chochote nachoshika shetani atakichukua kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, open your mouth and pray for your thumb.
Inua, fungua kinywa chako na ombea gumba lako, ombea vidole gumba lako.
Pray for your thumb. My Father, restore my thumb.
Baba yangu, rejesha gumba yangu, rejesha gumba langu, rejesha gumba langu, sitapoteza mshiko wangu kwa jina la Yesu.
Restore my thumb. Restore my thumb. I will not lose my grip. In the name of Jesus, the enemy will not collect from me easily.
Shetani hatachukua kutoka kwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Restoration of your grip.
Rejesha
Restoration of your grip.
urejesho kwa watu wako, urejesho wa kushika kwako kwa jina la Yesu.
Restoration of your grip. In Jesus' name. Now listen before you pray.
Nisikilize kabla hatujaomba.
Anakata ya chini inaitwa gumba bado. Okay, anakata gumba ya mguu. Ukikatwa gumba ya mguu, balance inaondoka. Ni kama wale watu wa koma. Hii vidole ilikuwa inakatwa na ukoma. Huyo mtu akitembea anatembea kama saa 9 bado quarter. Ili apate grip lazima aende namna hivi. Quarter past 3. Hawezi kukimbia. Ukishika ule jamaa anaitwa Usain Bolt. Who is the fastest man right now? Anaitwa nani? Wanyama, eh? Ukishika Wanyama saa hii venye ni chupavu namna hivyo, ukate hiyo kidole ya mguu, alafu mwambie kimbia, hakuna kwenye ataenda. Atakuwa anateleza mahali pamoja namna hivi, speed yake inakuwa affected kwa sababu kidole imeng'olewa. Huyu mfalme Adoni-Bezek alijua akikukamata ukiwa mfalme, anajua hautawahi pigana vita tena maisha yako yote. Anakata gumba ya mikono na gumba ya miguu, na hakufungi na nyororo, anakuacha ukae chini ya meza yake. Yaani ametengeneza meza kubwa. Wafalme hawakuragi chini ya meza, wanakula wakiwa kwa meza. They don't sit at the tables, they sit on thrones. Anawatoa kwa thrones, anawaweka. Kuna mtu leo Mungu anatoa under the table. I don't like your amen. Mungu anatoa under the table. For many years you have been under the table. I see you coming out.
Na kuona ukitoka, nasema na kuona ukitoka.
I say I see you coming out. Ninakutoa kwa neema chini ya meza kwa jina la Yesu wa Nazareti. Anasema wafalme 70 kwa mikono yangu niliwakamata na sikuwaweka nyororo, niliwakata gumba miguu, gumba mikono, nikawaachilia. Hata niende Amerika nitakuta huyo jamaa hapa. Anasema walikuwa wanakula chakula chao chini ya meza. Inua mikono yako. Nataka useme, Kizungu Kiswahili ndio inaleta shida. Sema I receive restoration of my thumb and my toe.
Napokea urejesho ya gumba langu na ya chini pia,
Ugongeshe miguu, sema my thumb and my toe, my grip and my stability, my grip and my speed.
magumba za mkono na za miguuni, ushiko wangu na kuweza kusimama vizuri, ushika kwangu na kasi yangu.
I recover speed. I recover grip.
Napokea kushika.
Clap your hands and pray.
Piga makofi na ufanye maombi.
I recover grip. I recover hold.
Ninapokea, ninarejesha kushika kwangu, ninarejesha kushika kwangu, narejesha kushika kwangu,
I recover grip. I recover my hold. I recover my grip. I recover my hold. My speed my stability.
Kasi yangu na pia kusimama wima.
I recover. I recover.
Ninapokea, ninarejesha, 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 ninarejesha
I recover. I recover. I recover. In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
With the grace on this altar, I decree by God, receive restoration of your grip right now, of your hold right now, of your stability now, and of your speed.
Kwa neema ya madhabahu haya ninatangaza kwa Mungu, pokea urejesho ya mshiko wako sasa, ya kushika vizuri na kusimama vizuri na kwa kasi yako.
If you believe it, put your hands together and shout to God.
Piga makofi na piga kelele.
Hey, your speed has been affected.
Hey! Kasi yako imehitilafiwa, lakini kuanzia leo nasema iongezeke.
But from today, I speak acceleration. Umetoka chini ya meza, my friend.
Amen.
Utakaa kwa throne. King sit on the throne, not under the table.
Wafalme huketi kwenye enzi.
Umekuwa ukiona budget kwa TV na kwa gazeti. Unaona sijui county, Nairobi County imepatiwa sijui bilioni 100, milioni 105 ama nini. Unaona zinagawa tu. Wewe hujui mwanaume mwingine kwa hiyo bilioni za county anazinyonya, amepatiwa tenda sijui ya barabara, sijui yeye ndiye anajenga nini, yeye ana renovate wapi, na kuna wewe unaziona tu zimetangazwa, unasema ni kama budget sasa, ni kama tume hapana, you shall be a partaker. Ateme, you shall be a partaker.
Utakuwa na sehemu.
Hiyo roho ya kuwa kama photographer. Unajua photographer kwa harusi anapiga mpaka kunguru, anapiga bi harusi, bwana harusi, wasimamizi, chokora, yeye hatawahi onekana kwa hizo.
Piga picha, paparazzi.
Hiyo roho ya photographer ikutoke kwa jina la Yesu. You shall be a partaker.
Utashiriki.
Ati wewe ni kuona na kushuhudia. Unaona, unashuhudia. Nilikuweko, hauonekani. Atasema mutajenga manyumba na muishi ndani, mutapanda mizabibu na mule matunda yake, mutachimbua visima na munywe maji yake.
Amina. Amen.
You shall be a partaker.
Utashiriki.
Walipokamata Adoni-Bezek, Adoni-Bezek akakatwa, na mwenye anamkata hajui ya kwamba Adoni-Bezek yeye ndiye alikuwa mkatani. Ni Kiswahili.
Sawa.
Simeon wakiwa na Juda hawakuwa wanajua venye Adoni-Bezek alikuwa anafanyia watu. Hata hakuwa anajua kuna wafalme 70 wako chini ya meza. Walimkamata kitu ya kimungu tu, wakajua huyu asipotee, tukate gumba. Na asiwahi pigana tena, manake huyu jamaa amepigana vita 70 na ashindwi. Wakakata. Akasema ye, wafalme 70 walianguka kwa mikono yangu, niliwakata gumba mikono, nikawakata gumba miguu. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo imenitendekea. Apandacho mtu hicho ndicho atakachovuna.
Una.
Na kuombea katika jina la Yesu. Kama kuna mbegu mbaya ulipanda, neema na rehema za Bwana ziongee katika maisha yako, hautavuna hiyo mbegu katika jina la Yesu wa Nazareti. Lift up your hand and thank the Almighty God.
Inua mikono yako na ukamshukuru Mungu Mwenyezi.
Something of God is happening here.
Kuna kitu kinatendeka hapa.
Seketerebedo zapania.
Reka ya toribidia.
Baros keperia matariabe.
Rebokata velibidia shala.
Legata paragadabada.
Namrekotolobosidaba.
Letazugataria mihande. Beligadari gandera barande gede.
Zelekotabayada. Kaparadisebele.
Somebody lift your voice.
Mtu inua sauti yako.
We are finished. Lift your voice and worship the Lord.
Inua sauti yako na mwabudu Bwana.
Liketerebederebozokotoria bagadeda. Zakatara bagaderebodia bagadebande. Zigatara bagaderebogotobohande.